Kwa muda huu mzuri, ndugu msikilizaji, hacha tumpokee mfanyakazi pamoja na Bwana Evangelist Chiza Mudekereza kwa neno la Mungu. Karibu baba.
Tunaenda kusoma neno letu la leo katika kitabu ya Matendo ya Mitume sura 3 na mstari wa kwanza. Hapo ndiko tutasoma.
3 mstari wa kwanza wa Matendo ya Mitume.
Ndiyo.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Haleluya.
Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali, saa 9.
Asante. Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwa saa za kusali, nayo saa ilikuwa saa 9. Haleluya.
Amen.
Kukwea ni nini? Hawa watu walikuwa haraka sana, walikuwa kwa mwendo wa kasi, walitaka wafike kwa saa, hata dakika moja isipite kwa kwenda kusali. Haleluya. Na kama watu walikuwa kwa hii mwendo wa kasi kwenda kusali, ni kwa sababu walikuwa wanaungana pamoja.
Amen.
Yaani walikuwa kwa singa moja, ndiyo maana walitembea pamoja, wakataka wafike kwa wakati. Haleluya.
Amen.
Na hii neno ni neno kubwa sana na nzuri, sababu kuna watu ambao wanafanya mizaa, hawana precision na saa za kwenda kusali. Lakini Petro na Yohana walikuwa wanaungana, yani walikuwa wamesikilizana, sababu watu wawili hawezi kutembea njia moja na hawakupatana.
Wasiposikilizana. Amen.
Haleluya.
Amen.
Na hawa watu wakati walishika njia wakienda, ungewakuta njiani walikuwa kwa mwendo wa kasi, yani walikuwa kabisa haraka wakienda.
Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu, ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu.
Mtu mmoja ambaye alikuwa kiwete. Ndiyo. Tusimamie pale.
Amen.
Kulikuwa mtu mmoja ambaye alikuwa kiwete tangu kuzaliwa, tangu tumboni mwa mama yake. Imagine, mtu alizaliwa ni kiwete. Yaani hakukuwa hata tarajio ya kusema kwamba huyu mtu anaweza kupokea muujiza hata siku moja. Lakini huyu mtu pia alikuwa amechokwa na familia yake, sababu wamesema watu waliomleta sio wa familia yake. Watu wamoja walikuja naye. Unajua kuna wakati mtu maprobleme zinampita na jamaa yake inamchoka. Na wakati jamaa inakuchoka wanakutupilia. Na kuna wakati watu wengine wanaamua kujiua. Sasa ndugu msikilizaji ambao unanisikia, hata probleme zako zingekuwa nyingi, usiamue kujiondolea maisha. Haleluya.
Amen.
Hata unaona kama unafika mwishoni, jua kwamba Mungu ana neno kwa ajili ya maisha yako. Na huyu mtu jamaa ilimchoka kabisa na akakutana hana tena nafasi kwa societe. Na alijiuliza afanye nini, sababu alizaliwa na ulemavu. Haleluya.
Amen.
Wakati nilikuwa nafikiria hii neno, nikaona kama huyu mtu alikuwa na ulemavu wa kimwili, lakini alikuwa na uzima wa kiroho. Na wewe msikilizaji, hata uwe na ulemavu wa kimwili, jua kwamba una uzima wa kiroho. Na hii uzima wako wa kiroho, kuna watu wanaweza kukuona. Wakati uko na uzima wa kiroho, watu wa kupita njiani wanaweza kukuona. Haleluya.
Amen.
Na hawa ndugu wakati walimuona huyu mtu wakasema, huyu hakuna nafasi kwa tutambeba, lakini fasi moja ambako tunaweza kubeba huyu mtu ni pale mlangoni ya kanisa. Na wanaita vizuri, wanasema pale mlango mzuri.
Wa hekalu uitwao Mzuri.
Haleluya. Kumbe kanisani ni pazuri kwa watu wote.
Amen. Amen.
Kwa sababu kwa nini kanisa ni pazuri? Kanisa haibague mtu ni kilema, haibague mtu ana udhaifu fulani. Kanisa inapokea kila mtu ambaye anakuja. Haleluya. Na wakati huyu mtu alileta kwa mlango ya kanisa, waliomleta wakajua kwamba hapa ndo mwisho.
Amen, amen.
Tusome mstari wa 3, inasema nini?
Mstari wa 3, mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka.
Mtu huyu wakati aliona Petro na Yohana wanakuya, haleluya, walikuwa wananuka utukufu ya Mungu, akatarajia kupata sadaka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alitarajia kupata pesa kwa hawa watu. Lakini Unajua kama mtu iko na kitu hata hauna pesa, kama uko na vya kiroho, watu wanakuona unavaa utukufu wa pesa.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Ndiyo maana msikilizaji wangu, usijidharau. Kama uko tu na utukufu wa Mungu hata hauna pesa, watu watakuja kukopesha pesa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watakukopesha pesa, na wakikukopesha pesa usiseme mimi sina, sababu unanuka utukufu wa pesa.
Amen. Amen.
Haleluya. Na Petro na Yohana wakati walikaribia kwa mlango, kiwete yeye akaona pesa akasema leo ninapata msaada.
Haleluya, amen. Amen.
Lakini tusikie pale chini Biblia inasema nini?
Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazameni sisi.
Akamkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Haleluya.
Amen.
Endelea pale chini.
Akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao.
Akawaangalia, akatarajia kupata kitu, akatarajia kupata pesa.
Amen.
Wakati Petro na Yohana walimwangalia, Roho Mtakatifu akakomunike kati ya Petro na Yohana. Mara moja wakasemezana, walikuwa kwa singa moja. Na yeye kiwete akasema ninapata pesa, lakini Petro walikuwa na kitu ambacho walikuwa nacho kwa moyo, wakamwambia tukazie macho. Pale pale mambo ya imani yakaanza kufanya kazi. Mambo ya imani ya kiwete na Petro yakakomunike. Ndio maana wewe msikilizaji wetu, kama tunaungana pamoja nasi, anza kukamata problema yenyewe uko nayo.
Amen.
Kwa studio hizi ambazo tunaungana sai, Roho Mtakatifu atatukomunike kitu na utapata kitu.
Amen.
Akawaambia nini? Petro akawaambia nini?
Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho.
Akasema sina pesa Haleluya. Petro na Yohana wakamwambia hatuna pesa wala dhahabu, sababu aliye na pesa na dhahabu ni Mungu. Lakini kile ambacho tulicho nacho ndani ya mioyo yetu, kile ambacho tulicho nacho ndicho takupatia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Msikilizaji wetu, kile ambacho tulicho nacho kiko juu sana ya pesa na dhahabu.
Amen.
Huyu kiwete hakuelewa nini anaambiwa, hakujua hata kidogo. Na ndiyo maana wakati niko nafikiri juu ya hii neno, baba yangu, wakati unatufunza imani, unatuingiza Roho Mtakatifu, tunaijua siri za ufalme wa mbinguni, tunakuwa na kitu, na ile kitu ambacho tulicho nacho kwa studio za redio hii, msikilizaji wetu kiungana pamoja nasi na tie kile kitu ambacho tulicho nacho ndio tutakupatia.
Amen.
Kuna watumishi wengine hawana kitu ndani yao, wana neno tu wanaongea, lakini ndani ya roho hamuna kitu. Uniambie we mtumishi ambao unajaa zambi, manake ukipana utapana zambi, ukipana utapana machafuko, ukipana utapana maovu.
Uovu.
Lakini hawa watu walijua kile ambacho wako nacho ndani ya mioyo yao.
Amen. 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 Amen.
Tusome chini, wakamwambia kiwete nini?
Kwa jina la Yesu wa Nazareti, simama wende.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama na uende. Haleluya. Na wewe msikilizaji wetu wa saa hii, simama mahali yuko katika kitanda cha magonjwa, katika shida ambayo uko nayo, simama kwa jina la Yesu, pokea uponyaji.
Haleluya. Amen. Amen. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo.
Haleluya. Hii jina ndiyo jina tuliyopewa na Yesu Kristo, maana tukilitaja mapepo zinaondoka.
Zinakimbia.
Kwa jina la Yesu simama katika uwete wako, simama katika dhambi ambazo ulizo nazo, simama katika ukosefu ulio nayo, simama katika kufukuzwa nyumba.
Glory, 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 glory. Amen. Amen.
Pokea jina la Yesu Kristo jioni ya leo.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen. Akamshika mkono wa kuume,
Akamshika mkono wa kuume mwenye nguvu, akamuinua.
akamwinua. Mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu.
Haleluya. Haleluya. Huyu mtu wakati Petro na Yohana alikuwa naye hakusita. Kwanza alikuwa na imani kwamba tunafanya muujiza leo. Na wakati alimshika, vifundo vyake vikafunguka, vikajifungua vyenyewe.
Amen.
Roho Mtakatifu akaingia katika ile minyororo ya tangu kuzaliwa. Huyu mtu kamba zikaanza kuachana. Communication ilikuwa kati ya hawa watu wawili, ikamwingia kiwete. Haleluya.
Amen.
Na wakati ilimwingia kiwete, wakamwambia kwa neno, sababu Mungu alitumia neno kwa uumbaji. Alisema hiki kikuwe na kikakuwa, maji kuwa na ikakuwa.
Kikawa.
Uwezo wa neno ukafanya kazi. Petro na Yohana wakatumia neno, wakasema simama kwa neno la Yesu Kristo, na mara moja kiwete akasimama. Haleluya! Uwezo wa neno. Watumishi wa Mungu wana nguvu katika neno. Tusome mstari inafuata. Huyu bwana alifanya nini?
Mstari wa 8 inasema, akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu.
Wa 8 Haleluya! Akienda akirukaruka.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Kiwete huyu wakati alisikia mikakati ya miguu inafunguka, aliruka akasimama. Na wakati alisimama alienda wapi?
Akaenda, akaingia hekaluni.
Akaenda mbele. Lakini ingelikuwa kama leo tunafanya muujiza hivi, wanasema watu hawa ni walozi. Lakini kwa sababu ilikuwa kwa macho, hawakutumia chochote, walitumia uwezo wa neno.
Uwezo wa jina la Yesu.
Na huyo mtu alisimama akarukaruka, watu wakashangaa.
Amen. Amen.
Hata leo hii mambo inawezekana, inawezekana viwete kusimama, lakini kile ambacho kinachotuma miujiza haifanyike ni mashaka na zambi za watumishi wa moja. Akaanza kurukaruka. Wakati alianza kurukaruka, akaingia hekaluni, hakukimbia nje, alikuwa reconnaissant.
Alitambua.
Alitambua ukuu wa Mungu, akatambua matendo makubwa ya Mungu, akaingia hekaluni.
Amen. Amen. Akaingia hekaluni.
Na wakati aliingia hekaluni,
Watu wote wakamwona akienda
yes, watu wote wakaona ule mtu anatembea akimsifu Mungu.
akimsifu Mungu. Amen.
Haleluya!
Amen. Amen.
Watu wote watakapoona muujiza ambao Mungu atakufanyizia, watu watashangaa. Ninajua kuna wakimbizi wengi wana maswali na wanajiuliza tutafanya nini? Tuko hapa miaka 10, tuko hapa miaka 5, hatuna wa kutusemea, hatuna dosi. Lakini Mungu akisema leo anakufanyia ishara, watu wote watashangaa.
Amen. Amen.
Mungu akisema akufanyie kitu, wewe msikilizaji ambao unayetusikiliza, watu watasema kwamba unaenda kwa madawa.
Amen.
Hata wale waliokuwa kanisani waliona hii sene gisi ilipita live, waliona gisi vitu vinapitikana, wao walishangaa pia.
Wakamtambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango mzuri wa hekalu.
Ndiyo.
Wakajaa ushangao, wakastaajabia mambo yale yaliyompata.
Wakashangaa sana. Ndiyo. Wakastajabia mambo yale ambayo yamepitikana. Itawezekanaje kiwete tangu kuzaliwa arukeruke hekaluni? Haleluya!
Amen.
Lakini ni kwa sababu watumishi wa Mungu walisimama, wenye kujua siri za ufalme wa mbinguni, walisimama pamoja na Mungu, walimwekea mkono na mara moja akapokea uponyaji.
Amen. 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 Amen.
Haleluya!
Amen.
Hapa chini wanasema watu walishangaa, na watu watashangaa kweli. Hata wenye watatusikiliza kwenye mitambo hii watashangaa wakati wataona Mungu anakufanyizia kitu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Nina imani kwamba msikilizaji wetu, ukiwa na imani pamoja nasi utaona mkono wa Mungu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Haleluya.
Basi alipokuwa akiwashika Petro na Yohana, watu wote wakawakusanyikia mbio katika tao lile lililoitwa tao la Sulemani, wakishangaa sana.
Ndiyo. Haleluya. Hakuwaacha Petro na Yohana. Kuna mtu mwingine akifanyizwa muujiza anaenda anakimbia kanisa, hata kumbuka tena kanisa.
Anakimbia kabisa.
Lakini alikuwa reconnaissant, alitambua makuu ya Mungu, akawashika mikono. Na wakati aliwashika mikono na iko na ruka ruka na watu wote wako naona. Acha nikwambie, kama watu wataona muujiza wako, watu wataona gisi unaruka kwa mandege, watu wataona gisi unatembea kwa magari hata hapa hapa, watu wataona gisi utauza mavazi mazuri, watashangaa kabisa.
Na watashangaa. Amen. Amen.
Haleluya! Ndiyo maana ninakuomba msikilizaji, jiunge pamoja nasi. Siku hazifananake, Mungu anaweza kushangaza maisha yako leo. Haleluya!
Amen.
Watashangaa sana, watashangaa sana.
Amen. Amen.
Ninasikia kwamba Mungu anaenda kukushangaza msikilizaji wangu.
Amen. Amen.
Ninasikia kwamba Mungu anaenda kukufanyizia kitu jioni ya leo.
Amen. Amen.
Wewe jiunge pamoja nasi, na Mungu akikupatia neema kuja kwa ibada ya Kiswahili, ninajua utapokea kitu.
Amen. Amen. Amen.
Basi jiunge pamoja nasi kwa imani, na tuambie mtumishi wa Mungu Pastor Tokason akuweke mbele za Mungu leo.